Maisha yasiyokuwa na manunguniko, maisha ambayo hayana husuda, maisha ambayo unafurahia mafanikio yako. Yaani haiwezekani umehustle muda wote huo, alafu hata ukinunua gari nzuri unataka kulificha lisionekane kama la kwako. Si mkoa huu. Sio nataka mkoa huu kila mtu afurahie mafanikio. Na nishasema mambo makubwa mawili. Moja ni marufuku watumishi wa serikali kuwachangisha wafanyabiashara. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri, nyinyi mfanye nini? Mfano, tulivyofanya ile Land Rover Festival, wafanyabiashara wote wa Arusha tuliwakaribisha. Niliwawekea mpaka mahema na mkauza bila kulipa hata mchango wa mahema hayo. Tumefanya juzi hapa ya miaka 25 ya Afrika Mashariki, hakuna mfanyabiashara aliyechangishwa wala kulipia, na nikawapa na mahema. Leo hii hapa hakuna mfanyabiashara aliyelipia, wamenunua tu tiketi za kuja kucheka, lakini wanafanya biashara bure. Anasema kiongozi mzuri, a good leader always protect the weak until he becomes strong so that they can compete. Lazima ni wa protect wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha mpaka muwe majiant ili muweze kushindana na dunia. Utatoka kwenye support ya serikali ya mkoa, itafika kipindi utakuwa na wewe sponsor wa event, kwa sababu hata wao hawakuanza kwenye usponsor, walianza kushikwa nini? Kwa naomba niwaambie hilo, ukimwona kuna kiongozi huko amekuja kutoka ofisini kwangu akakwambia, unajua tulikuwa na show ya Churchill show pale, tuna madeni, tunaomba utuchangie tulipe, nitumie taarifa haraka sana, tumpeleke polisi, huyo ni kibaka kama vibaka wengine. Jambo la pili tunalotaka wananchi wa Arusha, kila mwenye talent, kila mwenye idea, kila mwenye kazi yake afurahie matunda ya kazi yake. Haiwezekani unafanya kazi alafu unakuwa muoga wa kuogopa TRA. Nimepita sehemu moja nikaona trafiki wanasimamisha magari mapya tu. Hivi kuna polisi humu ndani? Mpo eh? Waambieni ukiona gari mpya piga saluti. Mwanaume kapambana au mwanamke kapambana, sio kumpiga stopu. Yaani ukiona gari mpya hapo ni issue ni nini, wewe piga saluti, mwambie mwamba. Kale maisha. Sio gari mpya ndio zinasimamishwa wewe, eti vibali vibali. Sikiliza bana, ulikuwa wapi mpaka imechomoka bandarini? Kwa sababu sisi hapa hatuna kiwanda cha kutengeneza gari, si ndio? Imetoka huko bandarini mpaka imeingia hapa. Alafu mtu anaenjoy maisha yake, unaanza kupiga stop. Magari mapya yaacheni. Simamisha haya mengine ambayo inawezekana anafanya pollution, labda moshi nini. Lakini mwenye gari jipya amepambana, achana naye nao. Kwanza amelipa kodi kubwa, wakati huo unakuta hata plate number mwingine kaamua kuilipia ile milioni 5 ile, bado anapigwa pigwa tu stop. Akitoka kituo kimoja kingine kingine. Hayo mambo kwenye mkoa tuache watu wale maisha. Churchill, ili tukio la kwako. Ninaomba niwakaribishe wananchi wote wa mkoa wa Arusha. Leo ni ufunguzi, kesho tunafunga mitaa yetu na tayari tumeshaanza maandalizi. Na tuna mtaa maarufu sana, mtaa wetu wa bia zote kwa bei ambayo hata shetani atakuwa anashangaa imeporomokaje hii bei. Kwa hiyo mwananchi kokote kule aliko tunamkaribisha aje Arusha tule maisha. Lakini wenye watoto tumewaandalia mtaa mzuri sana, utakuwa na michezo yote ya watoto. Njoo na watoto wako wacheze. Tutakuwa na program mbalimbali. Watu wa kula nyama tutahakikisha nyama zinalika inavyotakiwa. Na leo Churchill nikwambie, pale nyuma pale yule mama anayepika chapati zile zinaenda mpaka Marekani.
Yule mama Kenya ana soko kubwa sana. Kila siku eneo kwa Mungu anasafisha chapati za kutosha kwenda Kenya. Na chapati zake una uwezo ukaweka ndani ya friji, ukachomoa ukaja ukaweka tu kwenye oven, unakula maisha kama vile imetoka jikoni upya. Lakini kama unatafuta kahawa bora Tanzania, kahawa hiyo inapatikana Arusha. Na vijana wameanza kazi, unaona hapo. Tuna Land Rover yetu hapo kabambe kabisa. Kwa hiyo tunachotaka ni nini? Ni kwamba kila mtu tumtengenezee mazingira atengeneze pesa. Siasa yetu sisi ni kutafuta nini? Hatujali nani ana, sisi tunataka hela. Wewe njoo na mambo yako, lakini tuonyeshe tunapataje nini? Pesa. Kwa hiyo niwaombe kuanzia kesho, wale mtakaopata usumbufu au katikati mtuhurumie tu, ni mwisho wa mwaka. Kufunga barabara 3, 4, 5 kwa kufunga mwaka sio dhambi. Lakini tayari tutaanza setup Clock Tower pale. Kwa hiyo siku ya kesho, siku ya kesho kutwa tunaendelea kula maisha. Siku ya tarehe 31 ndio siku ya funga kazi, ambapo wananchi wote wa mkoa wa Arusha na waalika, usikubali kusherekea na kupokea mwaka ukiwa nyumbani umehuzunika. Njoo tukutane Clock Tower tupokee mwaka kwa pamoja. Churchill mwaka 2019 mimi na mke wangu nilibahatika kwenda kupokea mwaka mpya nikiwa Paris. Usiku tukiwa kwenye baridi kali na tumesongamana wengi, meya wa Paris aka-announce wageni walioingia katika nchi yao ni 6 million. Na ukiingia kwenye simu yako hapo kaangalia, walitengeneza fedha bilioni, euro bilioni 21, sawa na trilioni 56 za Kitanzania. Bajeti yetu na chenji tunapewa. Tunataka Arusha tunavyoanza haya matukio yetu ifike mwaka tutengeneze pesa katika mkoa huu inayoweza kufanya si tu nusu ya bajeti, bajeti nzima ya mwaka inapatikana mkoani Arusha kutokana na wingi wa watu na matumizi yake. Tunataka watu wajenge hoteli nyingi zaidi, watu wawe na vituo vya mafuta, wawe